Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Wiki iliyopita star Bongo Movie kutoka Plus 255 Bongo Tanzania, Madam Wema Sepetu alifungua duka la nguo na kupata support kutoka kwa baadhi ya watu na wengine kuchuna design kama vile hawakuona kilichotokea. So Faiza Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram amewachana wale wote ambao hawajasupport kile ambacho Wema amekifanya, hususan watu wake wa karibu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha fulani vya akiwa amechill, then na kuambatanisha na caption inayosomeka, "Hii hawataipenda wengi, lakini najisikia kusema our tzsweetheart Wema amefungua duka na sijaona watu wake wa karibu kusapoti hata kwa kuposti tu. As far as I know, wengi walio wanamuona mpuzi na mimi mmojawapo. Sasa amefanya jambo zuri na kubwa, support iko wapi? Anyway, amesapoti kazi za wengi, kuposti umaarufu umeneemesha wengi, hata kwa kiki tu tumrudishiaje? Lakini anyway, mwisho wa siku sishangazi, hata mimi kuna watu niliozani watanisapoti, si kununua tu, hata kuposti hajawahi tokea. Sasa is about time tunapoishi tuangalie watu na faida zao kwenye maisha, sio maneno tu na vitendo. Mliokuwa hamjui Wema ana duka la nguo za watoto, very stylish and quality. Go and follow account yake. Haya, Watanzania mmesoma magazeti mkaburudika kupitia Wema, mmeangalia movie, ujinga wake na uzuri wake, lazima mmefanya hata mcheke. Sasa is about time to support her by buying nguo za watoto wenu kwake. Temple aliposti Lairo Swira TZ. Hiyo ni posti ambayo Faiza Ally ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuachana wale wote ambao watoi support kwa Wema, kati back in days walimwona anafanya mambo ya kijinga, now time amefanya jambo la maana, lakini no support. Drop your comment then mtapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.